Leo katika kona ya mtaa twenzetu tukajue mambo mengi yaliyojiri kitaani, ukiwa nami Adam Mohamed. Nikwambie tu salia hapo mpaka mwisho wa kipindi, twenzetu pamoja. Hii ni Serengeti TV bwana.
Fresh brother.
Unaitwa nani?
Naitwa Sabato.
Sabato. Bwana Sabato, wewe ni shabiki wa timu gani?
Mi Yanga kindakindaki yani.
Yanga kindakindaki. Naona jana tumeweza kuzindua jezi mpya na pia ujio wa Manara tumeuona. Je, ujio wa Manara wewe kwako unaonaje katika timu ya Yanga?
Yaani pale tumeshawafunga tayari. Tumeshamchukua Manara sawa. Hamna kitu kingine kinachoendelea, ni kwenda kuwapiga tu. Yaani hamna kitu ambacho atafanya zaidi kwa Yanga hii. Nawaambia Simba wakajipange. Wakajipange upya. Manara kwanza ameshaharibu mashabiki wengi, kwanza wanakuja kwa Yanga sawa. Yanga tumesajili kweli. Tumesajili kweli. Wajiandae tu tarehe 25 sisi tunaenda kuchukua mwali. Tunachukua mwali pale Mkapa. Hamna kingine zaidi ya hicho.
Wewe kwa wewe unadhani kwamba Manara anaweza kabadilisha kipi pale Yanga ambacho hakikukaa vizuri, kwa sababu tumeona misimu minne Simba imeweza kuchukua na ujio wa Manara pale Yanga, je, tunaweza kuchukua misimu mingine ijayo?
Naona sasa tunaenda kuchukua ubingwa kwanza msimu ujao tunachukua ubingwa wa 28 sawa. Manara kwanza pia ujue ndo ameibrand Simba, eh? Hamna kitu ambacho kimefanyika Simba bila Manara sawa. Manara amewaleta mashabiki wengi Simba sawa. Wachezaji wengi Manara ndo kawavuta kupitia tu promo zake. Sasa pale Yanga ambacho amekuja kutuongezea ni mashabiki, na pia timu itafanya kiujumla, itafanya vizuri kiufundi na pia ndani nje ya timu itakuwa vizuri. Sawa. Usitoshe ukiangalia kama Chama aliye mbrandi ni Manara sawa. Manara baada ya kumuita Mwamba wa Lusaka ndo ukamwona Chama anafanya mambo ya uwanjani, mambo ya ukweli sawa. Sasa subiria msimu ujao, msimu huu makorokoro nawaonea tu, yani nawaonea tu.
Wewe kama wewe shabiki wa Yanga unawaambiaje wana Simba kwa msimu ujao?
Naona tu labda wakae tu na timu yao, sisi hatuna kingine cha kuambia. Naona kama wanaenda kushuka daraja. Yaani wajiandae tu kushuka daraja, hamna kingine.
Bwana, mambo vipi?
Wow, issue fresh ni aje?
Unaitwa nani?
Sande Hassan Mwambe.
Nipo na Sande Hassan Mwamba hapa. Wewe ni shabiki wa timu gani?
Biashara United.
Biashara United. Lakini wewe kama mwanasoka unaonaje ujio wa Manara pale kwenda Yanga? Wewe kama mdau wa soka unalionaje hilo swala?
Kuna mambo mawili katika jambo hilo ambalo Manara ameweza kulifanya. Moja, ameenda kufanya kazi. Kwa hiyo kama ameenda kufanya kazi, watu tunamtakia kila la heri, aendeleze kile kitu ambacho anacho katika kuendeleza mpira Tanzania. Lakini kwa upande mwingine ameshahama, yuko Yanga. Kama yuko Yanga, taratibu ya Simba na mambo yote ya Simba asahau na asamee. Kama binadamu tunasamee, kama kutendea kazi asiruke misingi ya kazi. Kwa hiyo akae kwenye asemee vizuri Yanga, aendelee na taratibu za Yanga. Lakini endapo anakuwa anachanganya, inakuwa kiukweli anajishushia heshima yake, na mwisho wa siku itafika hatua thamani yake itapungua kimaisha. Kwa hiyo kama anapenda mpira afanye kazi ya mpira. Tunamtakia kila la heri.
Sawa sawa, lakini wewe unawaambiaje wale, maana tumeona klipu nyingi ambazo mashabiki wa Simba ambao wanavua na kuvaa za Yanga kwamba wanamfuata Manara, wewe wao unawaambiaje?
Kwanza ni jambo la kucheka kwa sababu unajua kuna kupenda mpira, kuna kupenda timu. Sasa sijajua kwao ni nini limewasibu. Kama unampenda Manara, okay, it's okay. Lakini kama unapenda timu, tuchukulie Simba. Simba kwa misimu miaka minne nyuma, Simba ya leo haikuwa hivyo. Ilikuwa tuna wachezaji wadogo wadogo akina Ajibu wakati ule bado vipaji vyao havijapanda. Lakini ndio pale Yanga ilikuwa imara na ndipo ilipochukua ushindi mfululizo mara 4 na wao walichukua vitu vile. Lakini watu hawakuama Simba. Kwa hiyo kama leo hii tunakuchukulia kwamba kwa sababu Manara ameenda Simba na wao wanaenda Simba, kesho Yanga wakifanya vibaya wataenda wapi? Kwa hiyo bado ni tunaita ushamba na kutokujua mpira na thamani ya mpira. Lakini kiutamaduni wa mpira, kama kitu nakipenda, mathalan mimi mwenyewe ni mwana Arsenal. Kwa hiyo Arsenal tuna trend saizi kama miaka 10 hatufanyi vizuri, lakini hata leo hauwezi kuniambia eti leo nahamia Chelsea, nahamia sijui PSG kwa sababu ya Messi kwenda kupata raha. Haya, Messi akiondoka au leo hii Manara akiondoka Yanga, madhara yake yakoje? Je, utaendelea kwa Yanga?
Kwa hiyo ni bado ni ushamba, ni kutojua mpira, lakini ingine ni mkumbo, lakini la ziada hatujui nyuma yao kuna nini. Lakini Simba itaendelea kuwepo, Yanga itaendelea kuwepo, watendaji wataendelea kuwepo, wasemaji walikuwepo, wachezaji walikuwepo, na hizo ndio vioo vya timu yetu ya taifa. Kwa hiyo niwape tu pole kwa wale ambao wamepata maswaibu ya Manara. Kwa mchezaji mmoja si shida. Manara unaweza kumsamisha ukamfananisha na Messi. Haya, sasa leo hii Barcelona wamekaa pale, Messi ameondoka, kioo amewaletea kila kitu walichokitaka. Kwa hiyo wewe unataka kunifananisha kwamba Manara ni nani bwana?
Lakini tunaona Manara alikuwa na ushawishi mkubwa. Wewe unaionaje Simba msimu ujao?
Kuna mpira nje ya uwanja, kuna mpira ndani ya uwanja. Wanachotakiwa Simba kuendelea kuonyesha kweli ubora wao ulikuwepo pale. Tangu Manara amekuwepo kwa miaka 7. Ulimuona anacheza danadana pale katikati? Kuna namba aliyowahi kucheza? Hapana, babake ndio alikuwa mchezaji, lakini Manara huyu yeye ana uwezo wa kuongea na kama mwanahabari kama wewe. Kwa hiyo yule mwanahabari mwenzako atafanya kazi Yanga, atafanya kazi Azam, atafanya kazi kila sehemu. Kwa hiyo kiupande wa maisha yupo kwa ajili ya maisha yake. Kwa hiyo hata ingekuwa mimi hapa leo hii kama umetangazia dili nono, nitakuja Serengeti TV nikafanye nifanye kazi. Kwa hiyo hayo ni maisha ya kimpira.
Unaitwa nani?
Naitwa Kibali.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Simba.
Tunaona uhamaji wa Haji Manara na kwenda kuhamia timu ya mpinzani ya Yanga. Wewe unaonaje kwako?
Kama
Haji Manara tunaona kahamia timu ya Yanga kwa sasa. Na wewe kama shabiki wa Simba, wewe unaonaje uhamaji wake kwenda Yanga?
hamna shida tama tu.
Hata wewe na wewe pia ni mmoja mfuasi wa Haji Manara ambao unaweza kwenda Yanga kwa ajili yake.
Service ya kuelewa.
Tunaona Haji Manara kaenda kuhamia Yanga moja kwa moja na jana wameenda kuzindua jezi mpya. Wewe kwako kama mwana Simba unalichukuliaje hili swala?
Sasa hapo ila swali itakuwa ngumu sana.
Wewe una neno gani la kumwambia Haji Manara?
Changu hapo maswali yao yatakuwa magumu kwangu.
Sawa sawa. Tuendelee kitaa kingine tukajue mambo yaliyojiri zaidi kitaa. Unauongeleaje ujio wa Haji Manara pale Jangwani pale?
Ni mzuri,
Una matarajio gani kwake kwamba tunaona sasa hivi pia watani zetu wa jadi au watani wa jadi Simba sasa hivi wanavua jezi zao na kuvaa za Yanga. Wewe unachukuliaje ujio wa Haji Manara? Utakuwa na ushawishi mkubwa zaidi na kuweza kufanikisha malengo ya Yanga?
ni hamasa kwa mashabiki.
Unaitwa nani?
Naitwa Zakaria
Wewe ni shabiki wa timu gani?
wa Yanga, labda tuseme.
Shabiki wa Yanga. Na unaonaje ujio wa Haji Manara? Na jana tumeona kwamba wameweza kwenda kuzindua jezi mpya. Wewe kwako wewe kama mwana Yanga unalichukuliaje?
Sasa nitachukuliaje mimi labda?
Una neno gani la kumwambia mwana Yanga ambaye anakutazama hivi sasa?
Mimi naambia tu labda tuendelee tu kukomaa, mafanikio yatapatikana baadaye labda.
Sawa sawa, brother hapa anakuambia yeye ni mwana Yanga na wanaweza kusubiri mafanikio yanaweza akaja. Piga kelele kwa Yanga yake.
Haya.
Dada unaitwa nani?
Naitwa Rebeka Yohana.
Wewe ni shabiki wa timu gani yako hapa Bongo?
Simba.
Simba sasa tunajua kwamba Haji Manara katoka pale upande wa Simba na sasa hivi kaelekea upande wa Yanga. Wewe kwa kwenda kwake, wewe swala hili linakuathiri kivipi au unalichukuliaje?
Kwa kweli ametuangusha sana. Hatukutegemea kabisa.
Hauwezi kuhama, maana tunaona watu wengi sasa hivi ni wanavua jezi za Simba, wanavaa jezi za Yanga. Wewe ni mmojawapo au wewe ni shabiki kindakindaki wa Simba?
Mimi ni shabiki original, siwezi kuondoka Simba kwa sababu ya Manara.
Sawa sawa. Au huyo ni shabiki ambaye ni wa Simba anakuambia hawezi kutoka kwake Simba. Wewe una neno gani la kumwambia Manara?
Aache ujinga tu, sio vizuri anavyofanya.
Kelele kwa Simba yake.
Hebu acheni.
Dada, basi wewe sio shabiki wa Simba kindakindaki. Piga kelele kwa Simba yake. Piga kelele kwa Simba yake.
Kwio.
Dada mambo vipi? Dada mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Debora.
Debora, wewe ni shabiki wa timu gani yako hapa Bongo?
Simba.
Tunavyojua kwamba unaitwa nani?
Naitwa Anna.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Sina timu lakini Yanga naipenda.
Aje ujio wa Haji Manara, na jana tumeona kwamba jezi mpya zimeenda kuzinduliwa.
Nimefurahia kuzindua jezi mpya za Yanga.
Na unamwambia nini mwana Yanga ambaye anakutazama hivi sasa? Dada, unaitwa nani?
Mimi naitwa Salma Rashidi,
Ningependa kufahamu wewe ni timu gani?
timu ya wananchi Yanga.
Timu ya wananchi Yanga. Wewe kama ni mwanachama au shabiki wa Yanga, unaonaje ujio wa Haji Manara, kutakuwa na mabadiliko gani labda?
Kama mimi nimefurahia kwa sababu karudi timu nyumbani ambaye ni Yanga. Nafurahia tu, tutaona ambapo tukienda kwenye ushindi, tuangalie kama ametuletea ujio mzuri kwa kuhamia timu Yanga.
Lakini kama tunavyojua kwamba hatoleta usimba au hatoharibu chochote.
Niye mwenyewe kwa sababu kashavuruga Simba karudi Yanga, maana hapo atazidi kujitetea. Tumuone mtu wa thamani sana kwenye timu Yanga.
Poa sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Winnie.
Wini, wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi ni Simba.
Simba kindakindaki. Naona umepiga uzi wa Yanga hapa, sikuelewi.
Hii ni vazi.
Au ndio ile tunamfuata Manara?
Mimi yani Simba dam dam.
Simba dam dam. Wewe kama wewe shabiki wa Simba, umeonaje kwamba Manara katoka, ushawishi ule alokuwa akiweka umeondoka? Je, wewe kama wewe shabiki unazungumziaje kwamba mtakuwa na nguvu ile ile ambayo mko nao mwanzo?
Nguvu ipo kwa sababu Manara yeye sio mchezaji. Manara yeye alikuwa ni msemaji. Tofautisha kati ya msemaji na mchezaji. Yeye hajatuletea makombe, lakini yeye ameshawishi yani sijui niseme, yani yeye ameshawishi mashabiki kuwa wengi, sikatai, lakini yeye sio mchezaji. Wachezaji wapo, yeye ni msemaji mkuu, kwa hiyo makombe yako pale pale hivyo.
Lakini subiri dada. Subiri dada. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Lucas.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi ni shabiki wa Simba.
Shabiki wa Simba. Tunaona Manara kashaondoka pale Simba. Na je, wewe unahisi kutakuwa na pengo gani pale Simba kwa kitengo kile ambacho alikuwa na uwezo wa kushawishi mkubwa sana? Kwa wewe unaichukuliaje?
Kwanza Manara alikuwa shabiki wa Simba. Alikuwa shabiki kama mimi nilivyo shabiki. Ila kikubwa alichokuwa nayo labda ni ushawishi ule, kushawishi watu kufanya yani alikuwa na mvuto kwa watu. Lakini yeye kaondoka, Simba inabaki kuwa Simba. Manara kaondoka kwenda Yanga. Mashabiki wa Yanga wana matumaini makubwa sana na Manara. Lakini wakikosa chochote, wa kwanza kuanza naye ni Manara. Hawezi kumvumilia kama sisi tulivyomvumilia. Na kingine nachoweza kusema kuhusu Simba, mimi niseme timu yangu, sisi tunaendelea kujipanga tu vizuri. Tuna imani kubwa kwamba Simba msimu ujao, msimu huu unaoanza, tutaanza kwa kishindo kikubwa sana na watu hawataamini. Hii inaenda kuwa Simba zaidi ya Simba.
Kwako wewe mimi nikuulize swali. Wewe kwamba changamoto unaoona kwamba Manara ameondoka, wewe unahisi kuna kitu gani Simba kitapungua?
Sioni mapungufu yoyote.
Tunajua kwamba Manara alikuwa na ushawishi mkubwa.
Yule Ezekiel Kamwaga aliwahi kuwa msemaji Simba miaka iliyopita, na yule ni mwandishi wa habari aliyesomea kabisa. Sasa hebu umepiga picha wewe kama wewe. Anthony Nugazi yuko pale Yanga, ni mhamasishaji. Manara ameenda pale na Hassan Bumbuli yuko pale. Sasa jiulize wewe mwenyewe kwanza, Manara atapata nafasi gani pale? Afu ukishapata majibu ndo ujue kwamba sisi tulikuwa tunamhifadhi mtu, yani tulikuwa yani kama tunamlea yule mtu, tunamtunza pale. Ila mimi tumetangulia kukuambia kwamba akija akosee Yanga au wasibebe kombe lolote hata jagi, wataanza na Manara. Hawatakumbuka kwamba wanakocha, wanaanza na Manara huyo huyo. Sisi hatuna shida, tunamtakia mafanikio mema sana, lakini kwa mashabiki, kwa wenzetu tunavyowajua wao kama wao Yanga, tunavyowajua sisi, wanaanza na yeye, hawatakumbuka kwamba Wana kocha amefanya vibaya au mchezaji amefanya vibaya, wataanza na Manara.
Wewe unawaambiaje mashabiki wa Yanga watani zako wa jadi?
Tukutane tarehe 25. Kama walivyosema kwamba tukutane Kigoma, tukakutana wakaona kilichotokea. Sasa tena tukutane kwa Mkapa tarehe 25. Naamini wataishuhudia Simba mpya. Simba mpya.
Bwana mtazamaji wa Serengeti TV, leo nimefika hapa na wadau tuweze kujua mambo mawili matatu kuhusu mpira. Brother, unaitwa nani?
Naza John,
Ni shabiki wa timu gani?
Simba Sport Club.
Shabiki wa Simba. Wewe kama shabiki wa Simba, kuondoka kwa Manara wewe unahisi kuna kuwa na pengo gani pale Simba?
Mimi sijaona pengo lolote, bali niko vile vile.
Kwa sababu gani mimi nimekuuliza hivyo? Kwa sababu tunajua kwamba Manara alikuwa na ushawishi mkubwa pale Simba kwamba akisema wajaze huyu uwanja na unajaa kweli. Wewe unadhani hicho kitu hakitoathiri Simba?
Hakitachi chochote,
Kwa sababu gani?
kwa sababu yeye ni msemaji wa timu ya klabu ya Simba, ni amemia Yanga. Baada ya kuhamia Yanga haiwezi kutafsiri chochote, maki ni yale yale.
Nikusii tu endelea kufuatilia vipindi hivi. Yangu majina naitwa Adam Mohamed.